Mpendwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za Jumapili ya leo?
Ni njema kabisa, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Umependeza na asante kwa mtoko wa Jumapili.
Asante sana. Nafurahi kukuona pia na wewe umependeza kwa sababu na ni kawaida yako nafikiri.
Asante.
Sishangai kukuona hivi.
Nikikutazama una tabasamu la pekee sana, tofauti na Jumapili nyingine zote. Leo kuna nini?
Nina furaha kubwa kwa sababu mimi uimbaji unatoka kwenye damu. Ninapenda. Kwa hiyo basi tu sina namna, lakini ningeweza kusema kwamba huu mchana uwe wa uimbaji wa kuanzia asubuhi ile mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Yeah.
Siri ya uimbaji wa siku ya leo ni nini? Kwa sababu najua kwamba leo sio kantate.
Yeah, of course.
Kwa nini leo?
Leo sio kantate ila tumekuwa na baraka ya kupata wageni. Kwa sababu wanasema wageni ni baraka, na wengine wamesema kwamba Biblia imesema pia ukimkaribisha mgeni umemkaribisha malaika pasipo kujua. Wapendwa wetu waliotoka Upareni tuliwakaribisha toka jana mchana, waliingia mnamo wa saa 6:30 saa 7 around. Tumekuwa pamoja nao, tumefurahi kuwa na wageni. Lakini pia furaha kubwa ni Jumapili ya leo kwamba tumesali ibada mbili, imekuwa na uimbaji, imekuwa na mahubiri mazuri, tumependa.
Aha, asante.
Yeah.
Wewe unaimba kwaya gani?
Mimi naimba kwa Habari Njema.
Na kwenye kwa Habari Njema una muda gani katika kuimba kwako?
Katika kuimba kwangu katika kwa Habari Njema ni zaidi ya miaka 15 Yeah.
Hivi. Kwenye kutafuta tafuta kwangu nikaambiwa kwamba hawa wageni waliokuja wana miaka 31 ya uimbaji.
No.
Na kwenye uimbaji najua kwamba kuna milima na mabonde, mito na mafuriko hivyo. Wewe kwako inakuwaje? Lakini ukitizama hii miaka 31, wewe unaionaje?
Kwanza mimi ningependa kuwapongeza sana kwa sababu miaka 31 ni kitambo kirefu kidogo. Lakini pia katika vikundi hasa vya uimbaji kuna changamoto. Inawezekana hata kuanzia asubuhi katika kundi letu na la wageni ipo mikwaruzano imetokea, lakini tukiwa tunamwimbia Kristo tumepaswa kuachilia kwamba yanapotokea makwazo, wanasema makwazo hayana budi kutokea. Tunaachilia, kuna kuanguka, kuna kuinuka, tunasonga mbele. Jina la Bwana linabarikiwa.
Amina, mimi nikushukuru sana, asante sana na endelea kumtumikia Bwana.
Amina, amina.
Tunajua kwamba tunaimba hapa lakini pia tutaimba mbinguni.
Tutaimba na mbinguni. Asante sana.
Kwa hapa tunachukua zoezi.
Amina, amina.
Kule ni milele yote.
Barikiwa sana mtumishi.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Asante.
Okay, asante.